Mheshimiwa mgeni rasmi, nikirejea kauli mbiu ya mkutano wetu wa mwaka ni uboreshaji wa huduma za afya ni nguzo kufikia afya kwa watu wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, waliopo mbele yako ni jeshi ambalo linaenda kutekeleza jukumu hilo la kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Tanzania wanakuwa na afya bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa kama ambavyo mwenyekiti wa waganga wakuu wa mkoa ameweza kugusia. Kwa kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita, uwekezaji wa shilingi bilioni 552.28 umeelekezwa katika sekta ya afya. Hiyo ni eneo tu moja la afya ngazi ya msingi, ukiachia uwekezaji mkubwa uliofanyika katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, hospitali zetu za kanda pamoja na hospitali ya taifa. Sasa katika hii bilioni 552 tunaona kwamba bilioni 387 zimeweza kutumika kwenye uendelezaji wa miundo mbinu mbalimbali ikiwemo vituo vya afya 334, ikiwemo hospitali za halmashauri ambazo ujenzi wake unaendelea 135, pamoja na zahanati zipatazo 1857. Huu ni uwekezaji mkubwa wa kuwahi kutokea tokea tulipopata uhuru, kwa maana ya kwamba sambamba na hivyo kuna huduma nyingine ambazo zimekuwa decentralized kuja kwenye ngazi ya msingi ikiwemo ujenzi wa EMD.